Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakandarasi 1000, amefuta wakandarasi 2000. Wewe ungekuwa mlaji wa rushwa wewe, ungesimama ukasema hivi? Thubutu. Tumuunge mkono rais wetu. Tumuunge mkono huyu baba ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Jembe sahihi, jembe safi. Na bahati nzuri ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Sasa tupeni Waitara. Tupeni Waitara aunganike sasa katika mnyororo ambao ni mashati ya kijani tu. Unajua ukiwa upande wa pili kule shida. Kumuona waziri mkuu shida. Ukitaka kumuona rais ndio kabisa. Ungoje siku hiyo ikimpendeza aseme njoni mnywe chai ndio utamuona. Ukiwa mbunge wa chama kumuona waziri mkuu si shida, kumuona makamu wa rais hakuna shida. Ukitaka kumuona rais utatengenezwa kwa utaratibu utamuona, kwa sababu wote mnavaa sare inayofanana, fikra zenu zinafanana, sera zenu ni zile zile. Kwa hiyo naombeni sana tuunganishe mnyororo huu, kwa sababu ndio jambo la msingi katika chama chetu cha Mapinduzi. Mwongozo wetu mkubwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ile imesheheni mambo mazuri sana sana, na ndio maana serikali yake unaona kile kiamka inatekeleza ile ilani kwa nguvu zake zote. Na sasa Chama cha Mapinduzi wamejipanga vizuri sana, kila kukicha wanatembea kuangalia ilani ya uchaguzi inatekelezwa namna gani. Mimi naamini tutasonga mbele vizuri sana. Ndio maana mpaka sasa viashiria vyote vya uchumi havijatetereka. Na ukisoma ilani amesema miaka mitano hii lazima tuongeze sana makusanyo. Baba watu ndani ya miaka miwili mitatu ameongeza maradufu. Oh. Sasa ulitaka fanya nini? Amesema lazima tulinde rasilimali zetu, madini. Amechukua hatua tena si nyepesi, kali. Waswahili wakaanza kuja juu, oh unajua, oh unajua, oh utakimbiza. Mbona hawajakimbia? Bado hapo. Waitara ameniambia kwamba jimbo la Ukonga lina changamoto kadhaa. Na mimi nikamwambia changamoto ni jambo ambalo utalikuta katika kila eneo. Kubwa ni mpango ulivyowekwa. Nikazungumza na mkuu wa wilaya Mama Mjema, bahati nzuri yuko hapa. Ameniletea taarifa yake ya utekelezaji na mipango iliyopo ya namna ya kutatua changamoto zilizomo katika jimbo la Ukonga na wilaya yake kwa ujumla ya Ilala. Nimeridhika kwamba hatua hizi zikichukuliwa mambo mengi sana yatapata ufumbuzi. Na Mama Mjema jambo moja aliniambia, na leo bahati nzuri nimekuta njiani hapa. Liko greda liko hapo kwenye kadaraja fulani. Wanasema yule mkandarasi ameondoka hapa karibu miezi 10 iliyopita kwa sababu hajalipwa posho, hajalipwa mishahara, hajalipwa stahili zake. Nikasema Waitara, usipate hofu, hilo litashughulikiwa sasa. Litashughulikiwa vizuri, na kwa sababu na mimi mmenipa heshima ya kuja kujumuika nanyi, basi na mimi nitakuwa mpambe wake kuhakikisha kwamba kero ambazo zipo katika eneo hili tunazivalia njuga wote kwa pamoja, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, taifa, tuhakikishe baadhi ya kero hizi zinadhibitiwa inavyotakiwa. Nasikia kuna hospitali inataka kujengwa huko, hospitali ya wilaya. Nimeuliza Mjema DC wangu, Akasema mradi huo upo na unaendelea kukamilika maandalizi yake ili tuweze kuingia pale kwa gia yote. Nikasema Mungu akupe nini? Kwa karibu kila sekta, elimu, maji, afya, miundo mbinu kwa maana barabara, madaraja, makalvati, vyote mkuu wa wilaya anasema viko katika mpangilio mzuri sana. Sasa mpeni Waitara kura zote. Anao marafiki sasa wa kutosha, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kila mahali najua atapata support kubwa sana. Na unajua jamani, binadamu ni binadamu tu, si ndio? Uko pale bungeni ukasimama, oh, pepere pepere, waziri mkuu Pinda, pepe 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 pepe, halafu baadaye unageuka ukitoka nje, sasa mheshimiwa waziri mkuu, tuna shida ya maji kule. Unasema hilo msipate tabu, hilo msipate. Ndio imetoka hivyo. Hey, naye ni binadamu, anatakiwa naye apate heshima yake. Hey. Lakini mkisha kuwa kwenye mnyororo mmoja wala halina shida. Hata ukitaka kutumia lugha atakwambia tumia lugha hii na mimi nitakusaidia kuisema vizuri na nitaisemea. Mmemaliza kazi. CCM oye! Si Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa kata, madiwani wote ambao mnatokana na Chama cha Mapinduzi katika kata zenu, najua mmeshaanza, lakini sasa muongeze kasi. Tembeeni nyumba kwa nyumba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.